Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, tukiwa bado tunaendelea na khutba yetu, wa idha atasa almuslimu, na pindi anapochemua Muislamu, falam yahmadillah, na wala hakusema alhamdulillah, falaisa lahu haqqun alaika, hakuna haki juu yako bi an tushammitahu, kumwambia yarhamukallah. Si udikteta. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine kama hawanielewi, kuchemua ni pale mtu anapofanya cha, maana weza kuzungumza neno la Kiswahili ikawa baadhi ya watu linawapiga chenga. Sasa ikiwa mtu atachemua alafu akauchuna tu asiseme alhamdulillah, hautakiwi kumwambia yarhamukallah, kama thabata fi ahadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothibiti kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza tukiiangalia, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema atasa rajulani inda nabii sallallahu alaihi wasallam, walichemua watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fashammata ahaduhuma walam yushammit al-akhara, Mtume akamwambia mmoja yarhamuka Allah, na yule wa pili hakumwambia yarhamuka Allah. Faqila lahu, Mtume akaambiwa sasa. Maana ya kuambiwa, mbona huyu umemwambia yarhamuka Allah na huyu hukumwambia yarhamuka Allah? Faqala, Mtume akasema hadha hamidallah, huyu amemshukuru Mwenyezi Mungu, wa hadha lam yahmadillah, na huyu hakumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupa mafunzo ya kwamba yule atakayechemua akaamua kunyamaza tu, ima kwa kujua, ima kwa kutokujua, na wewe unatakiwa uuchune tu, muangaliane mpaka aseme alhamdulillah. Usijifanye kiherehere bure, yarhamkallah, utakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6221, Muslim kaipokea kwa nambari 2991. Riwayatin ukhra, tuangalie riwaya nyingine. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Musa radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie akisema, idha atasa ahadukum, pindi anapochemua mmoja wenu, fahamida Allah, na akamhimidi Mwenyezi Mungu akasema alhamdulillah, fashammitu, mwambieni yarhamukallah. Fa in lam yahmadillah, na ikiwa akusema alhamdulillah, fala tushammitu, msimwambie yarhamukallah. Hii imeweka wazi zaidi eh? Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2992.